Wapendwa, katika somo letu hili, kama gisi tumeendelea kwa siku zinakwisha, tumeona ya kwamba baada ya watu wawili kuagana au kufanya alliance, wanakaa pamoja, wanaanza safari, wanaanza kutumikiana. Mmoja anatoa yote aliyonayo, mwingine anatoa yote aliyonayo, sababu wote wawili, kila mmoja anaona faida ya mwingine, ya mwenzake. Na katika patano lao, katika mazungumzo yao, katika majadiliano yao, inabidi kila mtu aheshimu mipaka ya mwingine. Huyu anajua kwamba huyu tumeongea naye hivi, inabidi nimfurahishe. Na huyu anasema nimeongea na ndugu yangu, tumeenda katika safari, inabidi nimfurahishe. Na wakati wale watu wawili kila mmoja analenga kufurahisha mwingine, utaona kama hata tabia zao karibuni zinaanza kuambukiana, wanaanza kufanana tabia, sababu kila mmoja anaishi kwa sababu ya mwingine. Huyu amekuja yeyote jinsi alivyo, na mwingine anakuja yeyote jinsi alivyo. Utaanza kumuona mmoja ndani ya mwingine, ni kusema picha zao au sura ya jinsi walivyo, maisha jinsi yalivyo, wataanza kufanana. Hiyo inaitwa matokeo ya agano, resultat ya agano. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye nguvu zote, Mungu ni Mungu asiyeshindwa, Mungu ni Mungu wa utukufu, Mungu ni Mungu wa baraka, Mungu ni Mungu wa amani, Mungu ni Mungu wa upendo. Ana tabia. Mungu ana tabia zake, na wakati anafanya agano pamoja na mwanadamu huyu ambaye alikuwa hana nguvu, anaanza kupokea tabia za kimungu, dalili za kuwa na nguvu. Alikuwa mtu wa kushindwa shindwa, anaanza kuwa mtu wa kuweza. Alikuwa mtu mwoga, anaanza kuwa mtu jasiri. Alikuwa mtu mwenye dhaifu dhaifu, hafifu, anaanza kuwa mtu wa kutisha, wa kuogopesha. Hiyo ni nini? Ni matokeo. Utaona hata kama alikuwa kwa kimo fulani, kimo chake kinageuka. Alikuwa mtu mwenye hana baraka, anakuwa mtu wa baraka. Alikuwa mtu mwenye hana utukufu, anakuwa mtu wa utukufu. Alikuwa mtu mgonjwa mgonjwa, dhaifu dhaifu katika afya yake, lakini anakuwa mtu mwenye kujazwa afya. Hiyo ni matokeo ya agano. Mpendwa, wakati fulani utamuona mtu anabakia yule yule, na huku amejiita ya kwamba ameingia katika agano na Mungu, ameingia ndani ya wito wa Mungu, lakini unamuona hakugeuka, hageuki. Anabakia yule yule kwa tabia, anabakia yule yule kwa mwenendo, anabakia yule yule kwa aina ya kujitosheleza mwenyewe, aina ya kujipendapenda, aina ya kujimimimimi. Utajua mara moja ya kwamba huyu amejibia wito, lakini hakuingia vizuri katika agano. Yale yote aliyopatana na Mungu, aliyoongea na Mungu, alijadiliana na Mungu, hayatimizi. Angali mtu wa kujipenda, angali mtu wa kulenga faida yake, angali mtu wa kujiona yeye kuliko kumuona mwanaagano mwingine. Hii inamfanya mtu abakie yule yule. Lakini mtu akiingia vizuri katika agano la Bwana, utamuona anageuka. Hata kwa yule wa zamani anakuwa mtu mpya. Tunaona agano ya Mungu na Abrahamu, aliitwa na miaka 75. Maneno ambayo Mungu amemwambia kwa sababu ya kumpata Isaka imefanya miaka ingine 25 au 25, 25 ans, ili pakuwe accomplissement ya promesse juu ya Isaka. Lakini ukiangalia mwenendo wa Abrahamu katika agano, wakati Mungu alimwambia ampatie Isaka, utaona ya kwamba hakushita, sababu alikuwa na confiance totale, alikuwa na tumaini na tegemeo 100% kwa huyu Mungu. Alijua ya kwamba ni Mungu mwenye hawezi kugeuka. Alifanya gisi Mungu alimwambia. So alijua ya kwamba ingawaje Mungu ananiambia hivi, najua ya kwamba hawezi kujigeuza katika neno lake. Kwa njia moja na njia nyingine, kuna kinyatafanya mwenyewe ili alinde agano hii.
Alikuwa na confiance totale kwa Mungu. Lakini watu leo katika agano hawako na confiance totale, wangali wanajenga sana juu ya vitu vyao, wanajenga sana juu ya faida zao, wanakuja wao wenyewe, lakini huku wakiacha faida zao nyuma. Wanakuja wao, wake wao hawapo, watoto wao hawapo, wanakuja wao, jamaa zao hazipo na vitu vyao havipo, pesa zao wameziacha nyuma, nyumba zao wameziacha nyuma, magari zao wameziacha nyuma, vitu vyao vyote ambavyo wanaviona kuwa vya thamani hawaviingizi katika agano, ndani ya alliance, sababu vyao ndio vya faida kwao, lakini hawajui ya kwamba vile vyote walivyo navyo wamevipewa toka Mungu, wamejaliwa na Mungu. Mpendo unayenifuata, katika agano na kuja wewe wote, Mungu amekupa afya, amekupa nguvu, Mungu amekujalia uishi kesho, lakini muda wako haumpi, nguvu ulizo nazo hauzitumikishi kwa sababu yake yeye, lakini unajikogotea tu. Unaweza kuwa na vitu vingi umeshapokea tofauti na gisi ilikuwa mwanzo, lakini leo hii unabaki sasa unazubaria vile vitu, haupendi matokeo yaonekane. Ulijaribu mwanzo, lakini leo haipo tena. Kila agano lazima iwe na matokeo. Kwenye hakuna matokeo, changement ya maisha ni kusema agano haikujengwa vizuri. Sababu wakati unavunja agano au unatembea vibaya ndani ya agano, usingojei matokeo ya agano. Watu wengi wanabakia mbele za Mungu, wanasema kwa nini Mungu hafanyi? Kwa nini Mungu hajibii yale mambo aliyoahidia? Mboni hatuyaoni? Mboni hatuyaishi? Ni habari ya kuchunguza, nasimama namna gani katika agano langu na Mungu? Natembea namna gani katika agano langu na Mungu? Nasimama je? Natembea je? Mungu anabakia mwaminifu. Mungu anabakia yule yule, hageuki, hageuzi. Na Mungu yuko tayari kuja kwetu na kufanya kile. Alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipokee. Katika agano ya Mungu kwetu, Mungu hakushurutishwa na mtu na hana pression nyuma yake ya chochote kile ili atimize mambo aliyopanga kuyatimiza kwetu. Mungu yatimiza kwa sababu amependa kuja kwetu mapema na kutimiza yote aliyopenda kutimiza kwetu. Agano ya Mungu ni agano inayojaa upendo kwa maisha yetu. Sasa tunaitwa sisi wana agano. Mpendo unayeitwa, angalia miaka ngapi unaishi katika agano na Mungu, lakini tabia zingali zile zile. Kama umekaa katika uasherati, umedumu ndani, maisha yako hayageuki, ungali katika tabia za asili za zamani. Juu ya nini? Haukupenda kuingia kabisa. Kuna mambo unajilindia kama faida faida ndani kitabia, matusi yangali yale yale, ungali mzinifu wa kutambusha, na uko ndani ya agano kanisani. Ungali unapenda wafumu, unashiriki nyumba za wafumu sana, unaambatana na wachawi sana. Rafiki zako ni wale watu wabaya, watu waovu waovu. Haupendi kuingia kabisa, lakini mtu akiingia kabisa lazima ageuze namna ya kuishi, na wakati anageuza namna ya kuishi, mara moja jina lake pia linageuka. Huyu mpendwa aliitwa Abraham, mwisho aliitwa Abraham. Tunaona mwingine ameitwa nani? Ameitwa Yakobo, lakini mwishowe akaitwa Israeli. Na baada ya kugeuza maisha, inageuza jina na mazingira ya mtu mara moja, yanahakikisha ya kwamba huyu aliyeagana naye ana uwezo, ana nguvu, ni wa ajabu, anageuza. Sababu Mungu hafanani na dunia na Mungu hafanani na mwanadamu. Mungu ni tofauti, iko juu ya hayo yote, na anayeambatana na Mungu lazima atoke mwa kile kimo cha mwanzo akamate kimo kipya. Mpendwa, ninakushauri, ninakuita, ingia vizuri ndani ya agano na namna ya maisha yako yatageuka. Style de vie itachange.
Pia na vi yako itachange. Na kutakia hiyo kama hatua. Na wewe ambao umerudi nyuma, umeagana kwa muda, mwisho ukajibandua, ukaonaona faida za mwili, tamaa za mwili. Leo hii unakuwa ndani ya uzinzi mwingi, unaanza kutetea neno la wanawake wengi. Hapana, Biblia inasema hivyo, Yesu alituambia hivyo. Hii mwanzo haikukuwepo kuoa wanawake 3, 4, 5, 6 na umefanya agano mwanzo na Mungu. Nini? Kwa sababu ya shingo ngumu za wale watu. Ndio maana Mungu aliwaachia kwa muda hivyo. Shingo ngumu kwa sababu ya kusitopenda kuelekezwa na kushauriwa na kutii neno la Mungu. Lakini wakati wa Kristo kwa Agano Jipya ilimpaswa mwanamume awe na mke wake mmoja. Mpendo unayenifuata, naamini utafanya hivyo. Mtumishi wa Mungu ambao umenifuata, naamini utarudia kwa agano lako ili Bwana aendelee kukuinua. Barikiwe.